Wote wana majina pia ya nyumbani, ukiacha hayo wana yale ya chimbuko ile.
Yeah. Majina yenyewe ya asili. Umeshatembelea nchi ngapi duniani? Kwa sababu najua wewe umeshasafiri sana.
Nadhani zinafika kama 10, 11.
Kati ya hizo nchi, ipi ambayo unairecommend zaidi na ulipenda ilikuwa good experience kwako na kwa nini?
Nadhani good experience ilikuwa Uingereza kwa Europe. Ilikuwa Uingereza nadhani kwa sababu pia sijui tunaendana fulani kama traditions wao na sisi wa Tanzania. Lakini kwa Afrika, Ghana. Yaani kwa mtu ambaye ni foodie anapenda kula, alafu unaipenda pia kula vyakula ambavyo ni natural. Ghana, very good place.
Kuna possibility ya kwenda Ghana mwezi wa 10 upande wangu, huu bado sijajua, lakini
Yaani utaenjoy sana. Wana tradition ya chakula. Yaani wanapenda sana vyakula.
Ghana mimi ni maarufu kuliko Tanzania. Nchi ya kwanza kwa maarufu ni Kenya, tunafuatiwa Ghana.
Kwa visibility, watu wanakuwa visibility.
Visibility na hata tukunifuatilia ni leo tu comments nini. Yeah.
Okay.
Kwa kuangalia video zangu Tanzania ni nchi ya 7.
Kweli nabii akubariki nyumbani.
Yeah, na pia yeah, kwa kuna changamoto bado kubwa tunayo.
I say. Yes.
Kwa lakini kwamba ya kwa obviously nataka obviously Kenya na nimeshaenda mara zaidi ya mara 5 na hii this June naenda tena Kenya, alafu nataka niende Ghana sasa. Kwa West Africa sija kufika nchi yote ile pale kushuka nje kutoka nje ya airport. Kwa that will be Ghana, Sierra Leone, then Nigeria.
Ghana you'll have fun.
Yeah, kwa
Chakula ni kizuri sana. Kama unapenda bags, wana leather, yani leather wanazitengeneza vizuri haswa. Kwa hiyo unaweza ukapata vizuri.
okay.
Kwa wapenda fashion ndo tunaongelea. Bags, sijui material ya vitenge ya kushona kama yote.
Katika YouTube, katika collaboration katika watu wa Afrika, unatamani ufanye collaboration na nani?
Kuna dada mmoja anaitwa Mfo, ni Mfo South Africa. Alikuja Tanzania hivi kama sikosei wiki 2-3 zilizopita, bahati mbaya tulipishana. Yeye yuko, mimi ndo nimetoka.
Okay.
Huyo dada anafanya content ambazo almost similar na mimi ninachokifanya, lakini yeye ameweza kuziweka katika namna ambayo natamani kuja kuiweka. Ya kwamba anaongelea maisha halisi, anampa mtu uhalisia wa namna ya kufanya vitu anavyotaka kukifanya, kule pale alipo changamoto alizozipitia anaziongelea kiuhalisia kwa uwazi kabisa bila kuficha. Yani haonyeshi ile the good side tu ya maisha, anaonyesha pande zote.
Yeah.
Natamani sana collaboration na yule dada.
Okay.
Yeah.
Obviously napita by maana umeshafanya naye. Special zone yenyewe.
Definitely. Nimeshapiga collab tayari yani hapa.
Yeah. Kwa nje ya Afrika unatamani kufanya collaboration na nani na kwa nini? Excluding mimi, yeah, obvious.
Sasa mbona maana tayari hapa nina collab ya nje ya Afrika. Asante kwa Ernest EBM. Kwa nje ya Afrika ukiacha Ernest Makulilo. Najaribu kufikiria lakini kuna wadada ambao wanafanya ni kama mafundisho lakini kwa wananchi wanatumia dini, issue za gospel, kuingilia mambo ya maisha, life skills na nini. Na wenyewe wanaongelea yani kama issue mbalimbali ambazo unakuta imetokea, mfano kama Tanzania hapa sasa hivi alivyojirusha yule kaka akafariki. Wanaichambua ile kwa kuiongelea katika context ya kwamba kidini, kiimani, jinsi gani mtu unaweza ukatoka kwenye situation kama usifikie katika level ile. Ni msaada gani unaweza ukapata? Ni vitu gani vinatakiwa vifanyike kuanzia level ya maisha, ya familia, kukuza watoto na nini, ili hiyo mental health issues ziweze kuongelewa, mtu anapokuwa na issues za stress aweze kuwa wazi kuziongelea na vitu kama hivyo. Natamani, lakini wao wanafanya zaidi podcast, sio YouTube.
Yeah.
Lakini nadhani engo kama hiyo kwa nje ya Afrika inaweza ikasaidia kumpata, kwa sababu kwa Tanzania, Afrika kwa ujumla tunakosa sana watu kuongelea issue hizi kwa uwazi. Kwa hiyo ukipata mtu kutoka nje ya Afrika ni rahisi kupata sasa watu kuiongelea kwa uwazi, ambayo itasaidia kuleta context sasa ya hapa kwa upande wangu mimi, ili kuweza kuzimerge kwa pamoja.
Okay. Unafahamu kama YouTube sasa hivi imeanzisha kuna section ya podcast ndani ya YouTube.
Okay, kweli nimekuwa old.
Ndio na yeah.
Narudi kaka, narudi.
Welcome back kwenye YouTube.
Thank you.
Na mimi mwenyewe nachukua kwa mfano kwa sababu nilikuwa nimesha, yani end of the year last year nilitengeneza kabisa kwamba, kwa sababu niliona kwamba obviously nayo podcast ile audio format, lakini nikasema kwamba nianzishe YouTube channel specific for extended video, kwa hiyo ikaitwa EBM Scholars Podcast. Nimeshaandaa nikafanya video mbili zile za dakika saa nzima na mambo mengine. YouTube wakarelease na wenyewe YouTube podcast. Kwa pale pale kwa sasa hivi kuna normal shorts, kuna normal videos, afu kuna podcast.
Kuna podcast. Okay.
Kwa hiyo nikajua wamechukua wazo langu au nini hawa watu? Unaona? Nasema anyway, kwa sasa hivi kwamba hizi video ndefu kama za namna hii hapa, vile unaweza kaza kwenye podcast yako ya ile pale ya YouTube. Na ndio maana sasa hivi hizi video fupi wanataka hata Instagram na Facebook Reels sijui na Shorts wamegundua walifanya mistake kwa sababu haziuzi kwao, kwa sababu ni matangazo. Sababu kama mtu anataka video ya sekunde 15 utaka tangazo wapi?
Yes. Hamna chochote hapo, hamna chochote.
Unaona, kwa wamegundua, ndio maana wameamua kuzi slow down Instagram kwa wanalipa creators kama Marekani na nchi gani kwenye hizi shorts, lakini wameamua kuzipunguza na wenyewe sema tuna evaluate, lakini wanarudi tena kwenye long form hiyo hapo.
Yeah. Kwenye long form, yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kutengeneza video ikawa ni ndefu, unaweka kwenye YouTube kama podcast, alafu the same video unaiupload kwenye podcast. So ukiupload kwenye podcast inagawanyika sehemu kubwa mbili. Google Podcast, Apple Podcast inaingia kama audio, lakini Spotify sasa hivi wameruhusu inaingia kama video moja kwa moja.
Oh wow.
Kwa hiyo shauri yako, endelea kushangaa shangaa tu.
I say. Leo nakula shule leo.
Yeah.
Asante.
Haya, kitu kingine kwenye Facebook page yako iko namna gani? So Facebook profile page, how active it is.
Yes. It's not very active kwa in terms ya interactions. Iko active kwenye posts kwa sababu nililink na Instagram kwamba kila ninachopost kwenye Instagram kinaingia kwenye Facebook.
Kinaenda kwenye, yeah. Unajua kwamba ni rahisi sana kugrow kwenye Facebook na kuwa na more impact kwenye Facebook kuliko ni any other social media.
I think because yeah, kwa sababu watu wengi pia sana wako kwenye Facebook kuliko hata kwingine.
Yeah. Lakini nyingine ni hii hapa. Average mtu wa kawaida wa huko Afrika, kwa sababu tofauti na Ulaya au Marekani, kuna watu kwenye Facebook zake anakuwa na watu 20 only friends.
Yes.
Sisi huku tuna combine kwamba huyu alisoma shule ya jirani, shule ya msingi kipindi kile miaka 50 imeshapita, unamuadi tu yani.
Ni kila mtu. Ehe.
Unakuwa suggested tu na mtu unamuadi.
Au hata humjui, kakuomba tu urafiki.
Hata umjui. Una accept. Sasa unaona kwamba kwa Kiafrika sisi mtu mwenye watu wachache ni 2000. Kwa hiyo ukipost video au ukiweka post, yule mtu wakitoka tu watu 100 wakaklik share, Michael ameshare kwa watu elfu ngapi hao? Kama mmoja watu 2000, watu 10 ni hela moja nani ni watu, kwa ni rahisi sana kukua zaidi kwenye ile pale.
Ni 20,000 tayari.
Alafu ukifika followers, kwa sababu Facebook page na followers haina nini? Haina friends. Kwenye followers ukifika 10,000, alafu ukipata na watch hours fulani, you qualify for payment monetary.
Yes. Ah. Okay, I thought in only Insta.
No, Facebook pia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo unachokifanya mwake ni video ya YouTube, hiyo video unaipost kwenye Facebook yako.
Facebook, yeah.
Hiyo video TikTok, nani Twitter, official matangazo wanaweza kulipa.
Yes.
Lakini lazima uwe na blue tick.
Blue tick.
Hapo blue tick sasa unainunua.
Ah, huko tu Elon Musk tutaelewana tu.
Yeah. Sa ya Instagram unainunua lakini bado haina impact, I mean impact katika monetary bado sana.
Bado, yeah.
Lakini inasaidia tu kwamba ukicomment sehemu, kucollaborate na mtu, sababu mtu anajua kama ni superstar au nini whatever, ndio advantage yake. Kwa kidogo ile inasaidia katika content creation, ila ni expensive ya YouTube, ya Instagram na Facebook tofauti na ya Twitter ni hela ndogo.
Yeah, Instagram. That's true. Yeah, Twitter. Yeah.
Unaona. Kwa hiyo unabidi uangalie kwamba wapi ufocus zaidi na wapi na kuwaje katika mazingira hayo hapo. Katika watoto wako yupo ambaye anataka kuja kuingia kwenye masuala ya content creation?
The youngest. Yaani huyo ndo artistic kama mama yake, na yeye anapenda sana music, anapenda kamera balaa. The moment ukiweka kamera hapo, either ana pose kwa ajili ya picture au yuko tayari kwa ajili ya kuanza kushusha madini kwenye video.
Kwa video. Ndio kitu kama cha namna hiyo hapa, yani kwamba siku hizi basi, jana usiku nikaangalia video, kuna milionea mmoja jamani, yani rafiki yake na Andrew Tate, jamaa mmoja ni milionea na yeye vile. Akanazungumzia jinsi gani hali ilivyobadilika sasa hivi. Zamani kwa mtu anasoma miaka mingi kuja kupata hiyo hela. Kuna vijana siku hizi miaka 15, 20, 30 ana make hela ambayo baba yake hajaimake katika maisha yake yote.
Hajawahi hata kuifikiria. Exactly.
Mtoto anaimake ile pale kwa kutumia content creation au editing skills, anaenda kuweza kufika katika level edit katika movies za Hollywood au kutengeneza beats, sijui mambo gani. Yani kwamba siku hizi game imebadilika, ni kwamba from your garage unaweza ukachange kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba tunapozungumzia dreams za watoto, Ni kwamba tuwe open minded, kwamba akishika kamera acha huo uhuni, si acha hiki na hiki na hiki, soma tu.
Yeah.
Ah, unasoma pale, ukimaliza pale unarudi nini? Alafu umesoma nini? Umesoma political science kama mimi.
Ehe.
Haya, ukija kwenye siasa, mjumbe nyumba kumi kumi, mwana CCM ambaye kwamba haruhusi, hauwezi kugombea, anakupiga nyundo.
Na amepiga darasa saba mwisho.
Anakuloga. Ukicheo cheo chake unalogwa. Wewe ukaenda kwenye kikao vijijini, wanachokifanya ni hiki hapa.
Yep.
Wewe si umetoka chuo kikuu. Wanaongea afu ukinyosha tu ule mkono juu ile pale. Anaanza watu wengine hawakai hapa hapa, hawaja hata kile wenyewe wajui.
Ehe. Ehe.
Haya sasa wewe unataka kusema nini sasa? Kwanza amesha kuponda.
Vya mjini hivi.
Unataka kusema nini sasa wewe? Utasema nini hapo? Ama wewe unataka kile chenye ukijui.
Mhm.
Hapo nakuja kama mvua za vuli. Haya, unataka kusema nini hapo?
Unataka kusema nini?
Ni kama ndio hiyo kusema unashinda kusema, kumbe anakupiga msa usio na mazina kugombea hapo. Kwa hiyo kwamba kuna changamoto kubwa sana sasa hivi ni kwamba watu wengi kudina hizi skills.
Yeah.
Ambapo hapo nakuja kwenye swali langu lingine ni kwamba umekuwa unazungumzia mambo mengi, how to write resume, how to present yourself, how to do this, how to get a job, how to do this kind of things. Wewe wakati unasoma chuo kikuu kuna course inaitwa communication skills. Unaona gap gani zilizoko zile pale zilizofundishwa kuandika barua ile to whom it may concern, mambo ya kipuuzi ya zamani yale pale, na the real life ya sasa hivi ambapo unaweza kuomba kazi kupitia LinkedIn. Hatufundishwi mambo chuo. Wewe sasa hivi unaona gap ni kubwa namna gani? Na je, umesha kupata platform ya kuwa unaenda kuongea na wanafunzi wa vyuo kuwaonyesha transitioning ya maisha baada ya chuo na sio zile expectations ambazo zimepitwa na wakati na kutembea na barua na bahasha kila wakati? Unazungumziaje hilo?
Kwenye gap ya elimu, sio kwenye communication skills peke yake, ni almost everything. Yaani tunachofundishwa sasa hivi, watoto wetu wanachofundishwa katika vyuo vikuu sasa hivi ni vile ambavyo tumefundishwa sisi. Mimi nimegraduate miaka mingapi? 10 na iliyopita.
Yeah.
Sasa ukiangalia hali halisi iliyoko sasa ni tofauti. Ninachokifanya mimi angalau ni kuongea na wanafunzi kwa kupitia hizi student organizations. Sasa hivi mimi ni board member wa AIESEC University of Dar es Salaam na coach watoto viongozi watatu ambao wako kwenye ile bodi ya viongozi wa AIESEC University of Dar es Salaam. Lakini pia naendaga kuna zile training mbalimbali wanazofanyiwa au wakiwa wanafanya event mbalimbali kwa ajili ya kuongea nao. Na ile ni kuwasaidia wao kuelewa ile power ya network, kutengeneza network nje ya chuo, power ya kutengeneza network kupitia wale watu waliokuzunguka AIESEC members wengine waliomaliza chuo.
Nitakupa comment kuhusiana na AIESEC.
Najua litakuja dongo tu hilo. Najua linakuja ni dongo. Kwa hiyo sana sana ninachokifanya ni kutumia hizi organization mbalimbali na ninapopata chance yoyote kukutana nao kuwaelimisha kuhusiana na mabadiliko yaliyoko sasa hivi na vile vitu ambavyo mimi kama nikipewa sasa hivi nafasi nimekaa kwa ajili ya kufanyia mtu interview, vitu gani navitegemea? Sivitegemei kwamba umeniandikia ulipata GPA ngapi na nini hicho ndo kikanivutia, hapana. Yaani nitaangalia zaidi karakta yako, nitakuuliza maswali kuangalia namna gani kwamba wewe kweli una uwezo wa kuhimili vitu ambavyo utakutana navyo katika kampuni yangu.
Yeah.
Kwa hivyo ndio mambo navifanya kwa sasa, lakini gap ni kubwa.
Uko tele kwa AIESEC. Ni kwamba yes, kwanza nazungumza ukweli ambao wakati tunasoma.
Lete dongo hilo.
Unajua sasa hivi umezungumza maisha yamebadilika. Wakati tunasoma kipindi kile AIESEC ilikuwa ni tofauti. AIESEC ilikuwa ni watoto wa kishua. Unakuta kwamba wana nani, wana hizi USB zile. Hizi tunatumia floppy disk zile, wenyewe wana afu USB wameivaa shingoni yani.
USB. Alafu na laptop begi mgongoni.
Wana laptop, begi la laptop. Sisi tunataka kutumia Pentium 2 kwenye holi kule na kutumia. Kwa wenyewe wameweza ki global global, na kama amesema hizi, kama amesema international relations, sio amesema nini English.
Alafu Kiingereza kinashuka vizuri.
Sasa kuja hizi wewe unapiga local government huko. Umesema kulikuwa kuna kabifu fulani ka chini chini kati ya wale pale. Kwa kuna watu wengine tulikuwa tunabisha tutaka kuingia kwenye vile zile organization kwa sababu tuko hapa hawa mambo yao safi hawa.
Hawa sio hawa.
Lakini kiukweli ni kwamba kuna soft skills nyingi sana watu walikuwa kwenye AIESEC kipindi kile walikuwa nazo tofauti sisi ubabe tunajua Marxist sijui nini. Unajua chuo tunafundishaga ujinga mwingi kwamba kule Marxist basi ndio ubishi upuzi upuzi ule ambao kumbe Marxism kumbe mwaka 1800 ulikuwa hata kuwa na girlfriend huwezi kuwa nayo.
Yes. Marxism mwenyewe wabishi.
Mimi Marxist mimi. Nakwambia kutoka girlfriend Marx mwenyewe alikufa kwa kolera. So ndio Marxist ni shida basi hizo.
Matokeo yake mnatoka vyuoni mkifika makazini huko mnaanza kuhangaika kila
Unaweza kuangalia hata hujai kuingia, hata ile mock interview hujai kuifanya, CV hujai kuiandika.
Ni changamoto hizo hapo.
Social interactions ndani ya kazi yenyewe inakuwa ni shida kwa sababu ulikuwa huna social life.
Kwenye internship au field ile pale, wewe umekalia kwenda kwenye local government office, uje kwenda kwenye private office ambako ndio wanapoajiri wengi.
Exactly.
Hizi kazi za serikali zipo, lakini ziko chache.
Exactly. Competition kule ni kubwa sana ukilinganisha na huku.
Yeah, so kwenda kwenye hizi private sector kwamba na hicho kipo mzuri kwamba kwenda kwenye ISEC, kwenda kwenye other organization, kuwa outdoor.
Yes.
Unaposoma jitahidi hata siku moja moja nenda kwenye NGO fulani, volunteer 1 hour, 2 hours.
Yes.
Ni vitu ambavyo havifundishwi hivi hapo. Tuangalie.
Yaani ile kujishirikisha kwenye hizi student organization, hata zile za ukiachana na AIESEC, sijui UNA na sijui Roots and Shoots na nini, kuna zile ambazo zilikuwa za courses.
Yeah.
Unakuta watu wa marketing wanakwao.
Wanaya kwao.
Kujishirikisha na kule kuna events zao wanafanya na ukawa katika sehemu ya kuorganize, mkapambana, mnaenda kutafuta sponsors, mnafanya hiki, mnafanya hiki, mnatengeneza kitu kinatoka. Kuna vitu vingi sana unajifunza mle ndani.
Ah, kwa kweli. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kubwa sana masuala mazima ya elimu. Ukiwa na option, watoto wako shuleni sasa hivi wanasoma shule, na believe sio St. Kayumba. Shule sasa hivi kuanzia chekechea mpaka high school ni gharama kubwa tofauti na chuo kikuu kama cha vyuo vikuu vya Tanzania hivi hapa.
Kweli.
Lakini unakuta kwamba gharama unayoitumia, kuna wazazi wengine analipa mpaka milioni 5, milioni 10 kwa mwaka. Alafu ukimaliza pale anaenda kusoma chuo cha kawaida kama UD, anaenda kusoma chuo cha kawaida kama Mzumbe, vitu kama vile pale.
Ndio.
Akimaliza pale umetumia zaidi ya milioni 50 mpaka kufika chuo kikuu, alafu pale unatumia apate mkopo, hata ukimlipia pale, alafu atoke pale aje kufanya kazi ya shilingi milioni 1. Je, kuna umuhimu gani wa kuspendi over 50 million alafu unampeka asinde kule? Kwani usimpe 50 million kumwekea mazingira na kumpa skills zinginezo afanye biashara kalime huko katika level nyingineyo? Yaani nachukua kwamba katika level inavyozidi kwenda kwamba is there any value kama mzazi unaweza kuinvest katika business, katika specific training, kama ni mtu anataka kujua masuala ya marketing, kumpeleka kwenye specific marketing classes, kumpeleka kwenye specific in country, out of the country training, na vile vile kwamba kumpa zile tools kuweza na kumpa na mitaji ya kuweza kuenda kama mtu mwenye hela. Je, kuna ile value ya chuo kikuu unaiona sasa hivi, kwa sababu transition unavyoiona inavyokwenda mbeleni hivyo?
Value naiona ipo kwenye kuwekeza hapa chini, ndio unatengeneza foundation.
Yeah.
Foundation ukitengeneza very strong, huko mbeleni hataweza kushake. Unakuwa umeshamtengenezea nafasi ambayo anaweza akabranch out akafanya chochote kile. Swala la mimi na mume wangu tumekubaliana kitu kimoja. Hatutaki watoto wetu waende high school.
Yeah.
Kwamba akimaliza form 4 college, kama anataka kufanya nani college specific kitu hichi fulani, aende college kule. Kwa kama anataka architecture, anaenda kufanya technical college ya architecture.
Sasa ndio mje kwa EBM Scholars zetu, watu wapelekeni Marekani watoto wakasome huko.
Kama anataka sijui udaktari, anaenda moja kwa moja college.
Yeah.
Apige ile, akimaliza aseme kama unataka kwenda chuo yani tuanze specifications mapema, kwa sababu unaona tunapoteza muda mwingi hapo katikati ambapo kwa vitu ambavyo ni repetitions nyingi.
Yeah. Bora hata sasa hivi enzi hizo ilikuwa ni hivi. Tulipiga unamaliza form 4 mwezi wa 11 afu unasubiri mpaka mwezi wa 7 home.
Ehe.
Tukamaliza form 6 afu una chill nyumbani mwaka mzima kwanza tu unasubiri.
Unakaa unasubiri tena. Unasubiri ndio mwezi wa ingie chuo tena.
Unamaliza form nani chuo kikuu kijeba.
Na kati wenzetu unakuta mtoto miaka 18 kashamaliza chuo.
Anaweka experience tayari.
Work experience anayo.
Wewe miaka 26 ndio unatembea tu experience kwenda field.
Yes. So yani kuna vitu vingi hapo na nadhani tunapoenda mitaala itabadilika ya Tanzania.
Ya pia Tanzania.
Na inaweza ikabadilishwa kwa nguvu ya wananchi kuliko kwa nguvu ya ndani ya serikali.
Tanzania ipi? Hii ambayo tunaifahamu.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia sasa hivi, rudi nyuma, unaweza kufanya kasurvey kadogo tu, kaa chini na watoto na hata wanasoma wale kindergarten, reasoning yao tofauti kabisa.
Yeah. Ni tofauti.
Mtoto ambaye ana miaka 5 ana uwezo wa kufanya kukaa darasani akatulia na akafanya mitihani na kama mtoto darasa la kwanza ambao tulikuwa tunaanza sisi darasa tulikuwa na miaka 7. Kwa hiyo la miaka 5 anaweza akaanzisha darasa la kwanza vizuri bila shida.
Yeah, kweli. Na mimi hapo ndio issue inayochukia elimu ya Tanzania ni hii hapa. Sasa hivi watu wana miaka 5, si ndio hivyo?
Miaka 6 nadhani, yeah.
Miaka 6. Baya, lakini unapeka baby class. Anajua kusoma, anajua kuhesabu mpaka 200 mpaka 100 ngapi.
Wengine mpaka kuandika ameshaanza na kuandika.
Kwa nini unampeka tena darasa la kwanza? Kwa hiyo michongo ya kifaulu kama nafaulu hivyo, I'm not impressed kwa sababu anarudia vile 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 vile. Lakini kwa nini tusimrushe madarasa? Kama tayari anajua vile vitu. Tuone tunatambua okay, ukiwa mapema unaruka madarasa pa pa pa.
Unayamaliza pale. Haya, mtu alisoma English medium school akamaliza mpaka darasa la 7, huyo mtu anaweza kuingia form 2, form 3 moja kwa moja. Kwa sababu kwenda form 1 na form 2 anasoma yale ya darasa la 5 mpaka la 7 kwa lugha ya Kiingereza.
Anajua vile vile. Kabisa. Kabisa.
Anaanza mamia, makumi, maelfu kwa Kiingereza. Kwa hiyo we are wasting our time.
Kuna a lot of time wasting, ndio maana nasema naamini kwamba hapo mbeleni yaani mitaala itabadilika, tunatakiwa kutokana na pressure ya kwenye society.
Nitakapokuwa waziri wa elimu, yeah, well, sio na wasiwasi.
Utatusaidia sana. Tunakutegemea, tunakutegemea.
Ngoja nimwambie Mama Samia anipe hata niwe consultant wa masuala ya elimu ya hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu I mean, in a serious note, kuna vitu vingi havina maana.
Mitaala ifanyiwe kazi.
Vitu vingi sana. Wewe tunajua kilimo cha nani, kilimo cha mbao Canada. Kinatusia kwa nini tuseme cha Iringa hapa? Iringa tuna mbao hizo hapa.
Na tunalima miti na tunafanya kila kitu.
Mimi najua kuchora Yangtze Kiang River ya China. Lakini obviously najua Malagarasi sababu natokea Kigoma. Lakini watu wangapi waulize Malagarasi iko wapi?
Kweli.
Hawajui.
Kweli.
Lakini Yangtze Kiang usijui ni mito ya China ya Belgiji tunajua. Kwa kuna vitu vingi sana inabidi viende katika reality ambayo tulionayo. Au tunasema kwamba chura Kihansi ni chura pekee duniani ambaye ananyonyesha, hayupo. Wewe umesha kumuona huyo chura? Hata video yake haijawahi kuonekana.
Nilimwona kwenye picha wakati wanamuongelea, sijui wamehamishwa, wamepelekwa Marekani, ndio nikaona picha.
Wamepeleka Marekani na bajeti ya alafu mkirudishiwa marudishio kama mpeleka 500 rudishiwa 500, walizaliana utajijua.
Ndio hivyo.
Yeah, kwa kuna vitu vingi sana vibadilike katika mazingira namna ile pale, kuwa more practical.
Ni kweli. Yaani kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi sana ambayo na nadhani society yenyewe changes nyingi sana zinafanyika ndani ya jamii sasa hivi. Na hizi changes zinafanyika ndani ya jamii ndio zitasababisha kupush shift ikafanyika katika vitu vingine ambavyo hata si ajabu uongozi au serikali ilikuwa haiko tayari kubadilika kwa muda huu.
Lakini sana vile vile kuwa na mawaziri ambao kwamba wawe tayari kusikiliza. Unaona, yani kwamba kikubwa ni kusikiliza. Yani hata wewe uruhusu mjadala alafu ndio mambo yaendelee. So mnakaa unajalia net kwamba kwa sababu unajua unafahamu ile kule wazazi, mimi nitembea peku mimi. Sasa vitu kuna vyo chifu. Kwa vitu kuna vyo chifu. Kwanza hiyo sisi hatukutumia simu. Ya hazikuwepo. Yes, kuna vitu vya mediate katika mazingira ya kisasa. Tunaona kwamba ni aje kwa sababu kila kitu kipo sasa hivi ndio tukifanye, au kwa sababu tu ni kwamba wewe ulitembea peku au ulikula maugali na mamiogo kipindi kile tuko UD,
Sio lazima na mimi nifanye hivyo sasa hivi.
sio lazima. Kwa kwamba vitu tubadilike kama wazazi na kama nchi katika kuangalia kitu gani ambacho ni appropriate katika maisha sasa hivi.
Yeah. Nadhani na vile ukiangalia sasa hivi at least kwenye uongozi wetu kuna vijana wengi wanaingia katika uongozi.
Wanaua akili wengi wao, tunajua hilo.
Sasa wale wanaoingia kwenye uongozi, watoto wao si ndio hao ambao sasa hivi wako kwa akili zao na wenyewe zinakuwa tofauti.
Sasa ubasa ni kwamba hao viongozi, hao vijana wengi siku hizi wanaua akili, wanajisahau.
Wanakumbushwa pia kuanzia nyumbani sasa. Yaani ndio pressure zitakapoanzia huko huko, kwa sababu wewe ni baba, ni kiongozi kule.
Yeah. Wenyewe wangefanya sheria hii hapa. Ukichagua kuwa mbunge, ukiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mtoto wako haruhusiwi kusoma shule ya private. Hiyo ndio sheria. Ukimaliza umemaliza kila kitu.
Haitaka iwezekane.
Si sheria ya nchi, wewe unataka kuwa mbunge. Choose. Mtoto asome private. Mwigulu mtoto amebeba hapa anasoma fedha. Hawezi kuona ile machungu ya St. Kayumba.
Lakini atauona machungu pale ambapo anaangalia kwamba kuna mtoto wa fedha ambaye anasema mimi sielewi kwa nini watoto wanafeli hesabu.
Mtaala wa fedha.
Sijaelewa inakuwaje mtu anafeli namna ile.
Hiyo conversation kwamba ni aje unakuta haipo sana, sababu ni kwamba ni aje walioko juu wengi hawakumbuki haya mambo haya. Kwamba concern na huyu normal citizen. Wewe solution kwamba wewe sio kwa nani Nyerere mtoto wako anasoma shule za serikali. Kwa ukiweka ile pale maana mimi nitakuwa namba moja, shule za serikali zifanye vizuri. Zamani kwa mtu kwenda private umefeli. Government ndio mbabe.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi ukienda government ndio umefeli.
Kwa sababu zile za government ambazo ndio zilikuwa zinatupa ubabe, kina Msalato, Kilakala, Weruweru, Tabora Boys, Tabora Girls, zote sasa hivi uliza zimeenda wapi?
Umeshuka kwa walimu wameenda wanaenda huko sehemu nyingine. Unamdai hela ya mwenge mwalimu kati mshahara ni mdogo.
Huku maabara mara mwisho lini wamepelekewa vifaa?
Hamna vile. Kwa kuna vitu vingi sana tuvibadilishe, ni kwamba priority kama nchi, kwamba ukienda katika serikali, ukienda katika mambo namna hii, kuna baadhi ya vitu inabidi uwe accountable kama kiongozi, kusikiliza watu.
Na uzuri ni kwamba sasa hivi angalau nimesikia kuna, kama sikosei, kuna kamati kabisa ambayo ina review mitaala iliyopo sasa hivi na sera zote za elimu zilizopo.
Kuna kamati yeah.
Kwa hiyo angalau kuna kitu kinafanyika. I'm very hopeful, yani najaribu sana kuwa upande wa huko kwamba kuna kitu kitafanyika.
I'm not.
You're not
Kitafanyika kidogo sana. Yaani kama nasema ni aje ni kwamba na yeye ameandika kwenye kitabu changu. Yaani mama anazungumza hayo sio kwamba ni mapo, nimezungumza kwenye kitabu kwamba hii elimu tulionayo blueprint yake ni colonial education.
true.
Huwezi kwenda kuifunga Barcelona Kwa playbook yako ile ile.
Ya Barcelona wanavyocheza.
Hii system inabidi tu review, tuvunje msingi, tuanze ku review. Kwa nini tunavaa uniform hizi hapa? Small thing. Ghana baadhi ya shule zingine havaa uniform za mashati meupe, wanavaa za vitenge. Yaani zile ndio zile pale.
Vitenge. Kente zao, yes.
Kwamba kwa nini tuvae mashati meupe na namna gani? Hatujakataa, tunataka uniform. Why can't we own our own? Kwamba tuvae kama wasichana wanavaa gauni za vitenge vya aina fulani au aina fulani. Kwanza tuanze kwamba anza ku question every single thing.
Yes.
Kwa sababu wanachokifanya wazungu ni kitu kimoja. Wamecheza na brain yako tu.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi unajifanya mimi msomi, mimi unacheza kwenye playbook yao. Kwa hiyo turudi kwenye what our realities. Huwezi kuona maendeleo ya nchi kwa kubase kwenye sociology. Let's focus kwanza kwenye kilimo. Let's focus kwenye viwanda. Let's focus. Kwa hiyo mitaala inabidi iwe shuleni kwanza.
Na hiyo itafika hapo tu Ernest, pale ambapo tumesema kwamba tunataka Tanzania ndani ya miaka 100 iwe ni ya namna gani, alafu turudi nyuma. Sasa ili tuweze kufika pale tunahitaji nini na nini na nini. Kwenye elimu tunahitaji nini na nini na nini. Kwenye kilimo tunahitaji nini na nini.
Yes.
Kwenye sayansi tunataka nini na nini.
Na hiyo hapo inabidi inakuwa imeandikwa katika in such a way, haijalishi nani yuko madarakani.
Haijalishi ni chama gani, haijalishi ni mtu wa ideology gani.
Exactly. Sababu sasa hivi tunachokifanya miaka 5, baada ya miaka 5 karibia uchaguzi tunafanya priorities. No. Hii hapa ndio blueprint yetu.
Exactly.
Uwe ni nani?
Tunaenda hivi.
Uwe ni Chadema, uwe ni CCM, uwe ni nani? This is the blueprint.
Yes.
Hapo tunafanikiwa.
Na hicho ndio ambacho tunakimisi.
Yeah, naamini kwamba mambo yataendeka, lakini tutafika tumechoka kama Mwijaku.
Aya, tutafika tumechoka sana.
Ila tutafika tu, kinaeleweka.
Kufika tutafika, lakini tutafika tumechoka.
Yeah, uzuri kwamba ni kama tunavyoona, kama tulivyozungumza ni kwamba sasa hivi kuna hizi engagement zinaanza kuwa zinaonekanika nini.
Yes. Yes.
Unaona kuna ile kwamba hata kama kisipofanyika right away, ile kitu cha zamani serikali kukusikiliza, alafu hata kuweka tweak kidogo, maana kwamba wako open kwenye ile discussion, kwa it can continue, inaweza kusaidia katika mazingira hayo ya mbeleni.
Definitely.
Kwa hiyo ushauri wa mwisho kwa watu ambao wako hofu wanamaliza vyuo vikuu, badala ya kufocus kwenye ajira moja kwa moja, kwamba kuna maisha, kuna skills walizonazo nyinginezo, wanaweza kuzitumia wakati wanazidi kutafuta ajira, au wakiwa na ajira usibweteke na ajira yako tu. Kama unajua kuandika articles, kama unajua nini, ushauri wako nini katika especially watu ambao wako high school, watu wako vyuo vikuu sasa hivi?
Yaani labda naweza kumwambia mtu kwamba nadhani nimetengeneza hela nyingi zaidi kwa kupitia kazi za nje ya ajira yangu. Kwa kupitia social media ndo niliweza kupata mikataba ambayo kwa mara ya kwanza nikashika zaidi ya milioni 10. Kwa kupitia zile side jobs, hizi events ninazozifanya ambazo ni kampuni ya Miss Popular pembeni, ndio ambapo naweza nikakaa nikasema nimepata client ambaye namwandalia event ambayo mwisho wa siku nina faida, ambayo ile faida naipata ni kwa event ambayo naweza ukianza kuanza kuandaa mpaka kukamilisha, labda ni ndani ya mwezi mmoja, mmoja na nusu, unapata faida ambayo ni kubwa zaidi ya mshahara unaosubiria ndani ya mwezi. Kuna vingi sana ambavyo mtu anaweza akavipata kwa kupitia vipaji vyake ukilinganisha na kutegemea tu kazi. Tuna masaa 24.
Yeah.
Wote tuna masaa 24. Lakini ndani ya masaa 24 unaweza ukayapangilia namna ambayo unatengeneza channels tofauti za kipato.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho natamani ningeambiwa kipindi kile wakati ndo naanza kazi ni katika investments. Yaani ni kitu ambacho huwa kiongelewi sana kabisa.
Yeah.
Nilichezea hela sana mwanzoni nilivyoanzaga Miss Popular. Nilipata,
Unanunua sabufa.
yani umenunua hiki, umefanya hiki, umenunua gari, umefanya nini? Lakini najiuliza hivi ile hela nilimfungua mpaka na kampuni kuajiri watu kabisa. Lakini najiuliza mwisho wa siku biashara inategemea pia changes za politics.
Yeah.
Politics zilivyo change, biashara nayo ikafa. Lakini ile hela ningeiwekeza, mfano ningeweka UTT, na uhakika sasa hivi ningekuwa imeshatengeneza hela nyingi sana.
Yeah.
Lakini sasa hiyo elimu haipelekwi kule chini, unakuja kuja kuifahamu tayari uko kazini, umeshakaa muda mrefu, ushachezea hela nyingi. So yule ambaye sasa hivi yuko chuo au ndo anaanza kazi, ningemshauri kuongeza channels tofauti za kutengeneza hela, lakini kuwekeza. Usifuate trends za kwamba leo mtu ana macho manne simu na mimi nataka, kesho kutwa huyu mtu ana hiki na mimi nataka, sijui kuna sinema mpya sehemu imefunguliwa mimi nataka kwenda, sijui ni a a. Own maisha yako kutokana na reality zako za familia yako na unapotoka, alafu wekeza kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa.
Asante sana. Hapo sina cha kuongezea. Nashukuru sana kwa kuwepo katika EBM Scholars hapa.
Asante sana.
Yeah, tutaweka akaunti zako zote watu waweze kufollow zaidi, lakini vile vile nitakuwa kiongozi wa kamati ya Lumbaya ya kukubana mpaka uposti upya.
Yeah.
Asante.
Asante sana.